Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunakuwa tunaviona kwa wachumba lakini tunapuuzia. Mimi leo nakwambia kwamba kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho watu wengi sana wanaficha makucha. Sasa ukiona kwamba upo ni mchumba wako, upo naye katika kipindi cha uchumba, siku moja unakutana naye labda mdomo ananuka pombe, jua kwamba ndo huyu basi siku ambapo akikuoa au ukioana naye atalala baa kabisa. Sawa damu yangu eh? Lakini vile vile labda ipo siku alikupiga kofi Alafu wewe ukachukulia poa tu, huyu ndo siku ambapo mkiingia kwenye ndoa atakuja kukupiga ngumi kabisa na kukutoa chongo. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana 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 kuchunguza mtu gani ambaye ana mapenzi ya dhati na wewe. Ni rahisi ukiwa makini sana utaweza kujua kwamba huyu mtu ni sahihi au la, huyu mtu sio sahihi. Kosea vyote lakini usikosee kuoa au kuolewa. Kuna wengi sana wanajuta kutokana tu walifanya makosa hapa. Yaani kuna tabia ambazo unaziona sio, ila wewe unajaribu kuvumilia kwamba oh, atabadilika, lakini mwisho siku vinazidi kuwa too much. Hapo alipo anaficha makucha. Sasa angalia kwamba ni kitu gani ambacho unakipenda au ni kitu gani ambacho kinakukera kwake, kwa sababu hiki ambacho anakifanya kitakuwa mara mbili pale ambapo utaingia naye